Na story ambayo bado inazidi kutrend ni kuhusiana na wasanii ambao wameweza kutangazwa wiki hii hapa, hii wiki ambayo imekuwa ni baraka sana kwa wasanii hao, lakini pia hata kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakipata furaha, wakipata burudani ya kutosha, lakini pia story kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa nyingi kuhusiana na wasanii hao ambao wameweza kutangazwa, ambao wamepata bahati pia kupata management ambazo zinajiweza, management ambazo pia zina uwezo wa kumpeleka msanii kimataifa. Wasanii hao ni Zuchu pamoja na Ibraah, ambaye Ibraah ni msanii wa Harmonize pamoja na Zuchu ndo msanii ambaye ameweza kusainiwa wa kipekee kabisa pale Wasafi, msanii wa kike ambaye of course pia anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata msanii wa Harmonize pia amezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia stori zimezidi kuwa nyingi na pande mbili zimekuwa zikipeana vijembe kati ya upande wa Harmonize pamoja na upande wa Diamond Platnumz ama upande wa Wasafi. Baada ya Wasafi kumtangaza msanii wao Zuchu, kulikuwa na stori nyingi ambazo zinazidi kutrend. Wapo ambao walikuwa wakitupa vijembe kwamba sio msanii mkali. Unajua tena kwamba kuna watu ambao waga tu hawakubali tu kwamba wao ni wabishi siku zote, yani kiwe kizuri kiwe kibaya wao wanaponda tu. Kwa hiyo walikuwa wakisema hivyo, lakini baadaye Harmonize pia akamtangaza msanii wake ambaye ni Ibraah. Wapo pia ambao walisema kwamba ni mkali, wengine wakisema kwamba ni mbaya, hajui kuimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na stori nyingi. Sasa kupitia peji ya Diamond Platnumz pamoja na peji ya Harmonize kumekuwa na vijembe vingi, wamekuwa wakitambiana sana, swala ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu Platnumz aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram picha ya Zuchu, alafu kaandika ujumbe fulani hivi akasema kwamba wakaka nawaona mnavyojazana DM, tafadhali muwe mbali na, akamtagi Zuchu pale. Alafu pia ikapita masaa fulani hivi Diamond Platnumz baada ya kuposti hiyo, Harmonize pia akamposti msanii wake ambaye ni Ibraah, alafu akasema kwamba kama nawaona wadada wa Bongo wanavyomsumbua Ibraah. Alafu pia akasema kwamba Ibraah, kuwa makini sana kwa sababu na mpango nikuletee mzungu. Umeona sasa hapo jinsi ambavyo wanatambiana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Yaani Diamond alimtambia Harmonize, lakini Harmonize akatupa kijembe tena kwa Diamond Platnumz kwamba pia msanii wake anasumbuliwa huko DM na wadada wakari wazuri. Lakini pia kwenye posti ya Harmonize akaongeza kitu kingine akasema kwamba kama nawaona mastaa mnavyosumbuka kumtafuta kijana wangu. Lakini watu wakajiuliza maswali mengi na kutaka kujua zaidi nini ambacho kinafanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu wamekuwa wakiongea vitu fulani hivi kwamba Diamond anasema kwamba wakaka wanasumbua sana kwenye peji ya Zuchu, lakini Harmonize pia anasema kwamba wadada wanasumbua kwenye peji ya Ibraah ambaye ni msanii wake. So kumekuwa na kutambiana sana. Kwa hiyo kwenye pande hizi mbili sasa hivi ni watu ambao wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine akisema kwamba ni nani ambaye atakuwa akisumbuliwa sana kati ya Zuchu pamoja na msanii wa Harmonize ambaye ni Ibraah. Baadhi ya komenti zimesema kwamba wote wanasumbuliwa, lakini baadaye wakazidi kuchambua zaidi wambea wa Instagram wakasema kwamba ni nani ambaye anajua kuimba. Hapo sasa ndo kwenye mtihani. Wale timu Diamond wamekuwa wakitetea upande wao, lakini pia upande wa Harmonize pia wamekuwa wakizungumzia msanii wao kwamba ni handsome, lakini upande wa Diamond Platnumz pia wamesema kwamba uone mtoto alivyokuwa mrembo, mtoto ana sauti nzuri. Kwa kila upande umekuwa ukitetea wasanii wao. So sasa hivi naweza kusema kwamba mjini Instagram pamoja na mitandao ya kijamii mingine kumekuwa na changamoto na watu wakitupiana vijembe sana kwamba nani ambaye ni mkali kati ya hawa wasanii, na tunafahamu kabisa kwamba wamesajiliwa kwenye rebo hizo mbili ambazo design kama kuna uhusiano fulani kati ya Harmonize pamoja na Diamond, kwa sababu ukizungumzia Diamond lazima umzungumzie pia Harmonize, lakini pia Harmonize ukimzungumzia lazima umzungumzie Diamond Platnumz, kwa sababu ndo msanii ambaye haliweza kumshawishi Diamond Platnumz hawezi kufungua rebo ya Wasafi. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kumshawishi Harmonize kwenda kufungua pia rekodi lebo yake ambaye ni ya Kondegang, na sasa hivi imeweza kumtangaza msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah, ambaye pia anaweza kuvunja rekodi mbalimbali. Baada ya kutangazwa, tumeona jinsi ambavyo amepokelewa, amepata followers wengi. Lakini pia upande wa Zuchu pia msanii wa Wasafi amekuwa akipata followers wengi. Kwa hiyo kumekuwa na story nyingi ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akimzungumzia msanii wake ambaye anampenda.
Kitu ambacho kimenishangaza ni kuona mashabiki wa muziki sasa hivi wamekuwa na uelewa mkubwa, kwa sababu tukizungumzia kwa upande wa Diamond Platnumz, msanii wao amekuwa akipata comment mbali ambazo pia zinamsupport kwamba anajua, hakuna mtu ambaye amemponda kwamba hajui kuimba. Lakini pia ukienda kwa upande wa Harmonize, pia msanii wake amepata comment nyingi za kusifia kwamba ni msanii mkali. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sasa hivi watu wana uelewa mkubwa kuhusiana na swala zima la muziki. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaweza kutokea kwamba mtu amchukie msanii wake kwa sababu hajui kuimba sijui nini na hivyo, kwamba hakuna tatizo hilo, kwa sababu watu sasa hivi wanauelewa mkubwa kuhusiana na muziki wetu. Lakini tukirudi nyuma tulikuwa tukiona jinsi ambavyo watu walikuwa hawajui, yani kwamba mtu hajui kwamba huyu ni msanii mkali au vipi, kwa sababu watu walikuwa tu wakitoa comment mbalimbali kwamba msanii huyu simpendi, ana chuki zake tu binafsi. Lakini sasa hivi tunaona jinsi gani ambavyo watu wanaelewa, hakuna mtu ambaye anamchukia kabisa msanii wa Diamond ambaye ni timu Harmonize, lakini pia timu Diamond hakuna ambaye anamchukia sana msanii wa Harmonize, lakini anatoa tu kwamba bwana wetu ndo zaidi, lakini hasemi kwamba wenu hajui kabisa. Kwa hiyo comment nyingi ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrendi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba wasanii wote ambao wametangazwa kati ya Wasafi pamoja na Harmonize wote ni wasanii wakali. Kwa hiyo ni kwamba tu kila mtu astiki kwa upande wake, lakini pia tusapotiane kuhakikisha wasanii hao wote wanazidi kuenda mbali zaidi. So story nyingi ambazo zinazidi kutrend ni kuhusiana na wasanii hao ambao pia waliweza kutangazwa wiki moja. Kwa upande wako ni check comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo utakuwa tumekuletea, itakuwa poa sana.